Waziri ana mamlaka ya kuzuia uchapishaji wa maudhui yenye athari kwa usalama wa nchi au amani katika jamii. Na waziri anafikia hatua hiyo sio tu haraka haraka, hapana, ni baada ya mtu kuonywa au gazeti kuonywa mara nyingi sana, mara 8, 9, 10. Nyie hamwezi kuona hivyo kwa sababu hamfanyi kazi kwenye hayo magazeti. Sisi tunafahamu, hatuchukui hatua hizi bila kumwonya mtu mara kadhaa, na hii ni kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia ya mwaka 1966. Wengi wapendi kuisikia hiyo, lakini ndio hivyo, International Covenant on Civil and Political Rights. Tume wote duniani kote tumeridhia, na hata wakubwa wanaitumia hiyo hiyo. We mchukulia kama Bwana Assange ambaye huu ni mwaka wa 7 hayuko huru, akikwepa kupelekwa Marekani kujibu mashtaka ya kuhatarisha usalama wa Marekani, lakini kwa sababu Marekani ila Tanzania ikitumia hiyo sheria haki za binadamu, kwa sababu pengine NGO nyingi zinafadhiliwa kutoka huko, kwa hiyo hatuoni ya huyu anayetoa hela, tunaona sisi kwenye na si kweli, kinyume na alivyosema Mheshimiwa Devota kuwa tunafungia magazeti kila siku. Sasa kila siku kweli, pengine hiyo ni lugha tu, si kweli. Tulifungia magazeti 4 mwaka juzi 2017 ili waandishi na wamiliki na wadau waelewe kuna sheria mpya ambayo walikuwa hawaitaki. Hawaitaki tu, hata kuisoma hawajaisoma. Leo hii Mheshimiwa Spika, nikisema leo hapa nimuulize mtu gani amesoma sheria ya huduma za habari, mimi naomba Mungu awe shahidi yangu, na uhakika hata wanaolalamika hapa hawajaisoma hiyo sheria. Ndio tatizo letu kubwa tulilonao. Mheshimiwa, mwaka jana mimi sijafungia gazeti lolote. Ni juzi tu Citizen waliadhibiwa na mkurugenzi kwa siku 7 kwa kushindwa kufuata masharti ya leseni baada ya kuonywa na kuonywa na kuonywa. Baadhi ya waheshimiwa wabunge wanadai kuwa Tanzanite alichukuliwa hatua. Si kweli, kwa sababu nyinyi hamko ofisini kwetu. Ni uliza ndio uweze kupata taarifa. Kwanza mnataka hatua zipi tuchukue? Kulifungia? Ndugu zangu, malalamiko mengi dhidi ya Tanzanite kama ilivyo kwa dhidi ya gazeti la Tanzania Daima na mengine ni kashfa. Unakashifiwa wewe, heshima yako imeshushwa. Unaitaka dola ifanye nini kwa heshima yako wewe kudhalilishwa? Nenda mahakamani. Ukija kwetu sisi, kazi yetu kubwa ni kumwita chini ya kifungu cha 40 kumwambia omba radhi. Huyu akikupeleka mahakamani utalipa fidia kubwa. Na wengi wanaomba radhi, wengine wanakwenda mahakamani. Na mheshimiwa, kwa sababu muda wenyewe ndio unakimbia hivi, Mheshimiwa Aida Joseph Kenani amedai usalama wa wanahabari nchini ni mdogo sana, kuna vitisho, yani ni hatarishi. Mimi tena bahati mbaya ametoka. Napenda nimuombe mheshimiwa mbunge kupitia kwako Mheshimiwa Spika atembelee tovuti www.forbes.com. Forbes ni chombo maarufu cha takwimu duniani. Aangalie taarifa yao ya mwisho ya Disemba mwaka jana inayohusu deadliest countries for journalists in 2018, nchi hatari kweli kweli kwa waandishi wa habari duniani. Inataja India, Mexico, Marekani yenyewe, Brazil na Israel. Tanzania hatumo. Mimi naomba waheshimiwa wabunge tupunguze kauli kali kali sana hizi bila kufanya hata utafiti, pengine kwa sababu hatujui yanayotendeka kwa sehemu zingine. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Joseph Osmund Mbilinyi na Anatropia Theones wameongelea uamuzi wa Mahakama ya Afrika Mashariki kukosoa baadhi ya vipengele kwenye sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 na kutaka viondolewe baadhi ya vifungu. Hii ni mara ya tatu sheria hii inapelekwa mahakamani. Mara ya kwanza tuliona Mwanza, haikufanikiwa. Mara ya pili Mahakama Kuu Dar es Salaam haikufanikiwa. Sasa imepelekwa Mahakama ya Afrika ya Mashariki. Mimi nataka kusisitiza Mheshimiwa Spika, hii ni haki ya Watanzania wanapoona hawajaridhishwa na maamuzi, pengine wana wasiwasi maamuzi ya vyombo vya ndani, nenda, ndio fursa. Na ndio maana nchi yetu tunajivuna kwamba tumewapa wananchi wetu uhuru mpana. Nenda.
Nenda mahakama Afrika Mashariki, wamekwenda. Wengine wanachukulia kama serikali hapa imeshtuliwa kweli kwa kwenda kupelekwa. Hapana, sisi ni waasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mkataba wa Afrika Mashariki sehemu kubwa wa Tanzania tumechangia na kuanzisha mahakama. Nenda kwenye records, sisi ndio tumepiga kelele lazima tuwe na mahakama ya Afrika Mashariki, kwa sababu tunataka wananchi wetu wakiona hawawezi kupata haki waende sehemu nyingine. Mheshimiwa Spika, nataka tu nisisitize kwamba uamuzi huo tumeona na mapungufu na tarehe 11 mwezi huu ofisi ya wakili mkuu wa serikali ilipeleka notisi ya kusudio la kukata rufaa ngazi ya juu ya East African Court of Justice. Sisi tunataka tu tuelewane kwenye vipengele mbalimbali, lakini kwa sababu liko mahakamani sitalijadili sana. Tuna hoja nzito, mimi na uhakika tutashinda, lakini si wakatishi tamaa wa Tanzania wetu ambao mmepewa na nchi yenu uhuru mpana zaidi. Bado wana nafasi ya kwenda mahakama ya haki za binadamu ya Afrika, ipo Arusha vile, na hiyo mahakama ilianzishwa mwaka 98, nchi 30 zilikubali tukaanzisha. Lakini naomba nisisitize kuielewa nchi yetu ilivyo. Ni nchi tano tu kwa muda mrefu zimekubali wananchi wake waweze kushtakiwa, waweze kuishtaki serikali kwenye hiyo mahakama. Tanzania tumo sasa hivi tuko 9. Jamani, mnyonge mnyongeni, mnyonge mnyongeni. Mheshimiwa Hatibu Haji na Mheshimiwa Devota Minja walihoji kwa nini mkurugenzi wa maelezo alivitaka vyombo vya habari viandika habari za ACT vijieleze. Mheshimiwa Spika, naomba nisisitize kuwa hali haikuwa hivyo. Tarehe 4 Aprili kiongozi wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto aliitisha mkutano na vyombo vya habari kutoa maoni yake kuhusu ripoti ya CAG. Hii si kosa, hili si kosa. Naomba nisisitize Watanzania, Mtanzania ana haki. Ripoti ya CAG iko pale, zungumza unavyotaka, ubase kwenye hiyo ripoti, hatuna shida. Na Zitto alitumia haki yake ya katiba kuweza kujadili ripoti ya CAG. Aidha, kisheria hakuna kosa lolote kwa chombo cha habari kunukuu kile kilichomo kwenye taarifa hii. Sasa mimi nashangaa, inaonekana kama kwamba tumezuiwa, haiwezekani kunukuu chochote. Hapana, sio hivyo tena. Naomba nisisitize kwamba tatizo lilijitokeza pale ambapo magazeti yalipoiacha taarifa ya CAG na kujielekeza kwenye maoni binafsi ya Zitto. Mheshimiwa Zitto alianzisha ya kwake tu. Sasa tukawa na ma CAG wawili. Sasa kwa maadili ya uandishi wa habari, kwa sababu hiki ni kitu kipya, sio based kwenye ripoti ya CAG, inabidi umhoji na yule mwingine ambaye anatuhumiwa humo kwamba amepoteza shilingi milioni 800 bilioni. Ni pesa hii kwamba haionekani, hiyo ni yake, wala hata CAG hakusema. Na ndio maana mkurugenzi wa habari akasema jamani, ebu elezeni, mbona mnakiuka maadili? Hii kitu kipya wala haipo kwenye CAG. Kule kuuliza tu imekuwa nongwa na hakuna hata moja aliyesimamishwa kwamba unasimamishwa kwa sababu ulimnukuu Zitto wa ACT. Mimi naomba tukusema kwamba mkurugenzi wa idara ya habari alifanya hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 27 cha sheria ya huduma ya habari, hakukosea popote. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Joseph Kasheku ameongelea hali ya wanatasnia wa filamu, wapo wengi sana hapa, kuwa ngumu mno na hivyo wanasababisha kujihusisha na kula michango ya misiba, pili kuendesha madanguro. Mheshimiwa, napenda kumwelezea Mheshimiwa Msukuma kupitia kwako Mheshimiwa Spika kuwa vitendo hivyo havikubaliki kisheria. Ni kosa la jinai kuendesha madanguro. Ukisoma Penal Code Cap 16 ni kosa. Lakini mimi naomba tu nimwombe Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani asilichukulie hili kwa nguvu. Mi nadhani mheshimiwa alikuwa anatia tu chumvi kidogo ili asikike zaidi hapa. Mimi naelewa vijana wetu wa filamu wanafanya vizuri kuliko kipindi chochote katika historia ya nchi hii. Ndugu zangu, kwa mara ya kwanza naweza pia kusema katika historia ya tasnia ya filamu, wizara imeingilia kati mikataba ya wanatasnia wa filamu. Kwa mfano kampuni ya Jerusalem ya JB na kampuni ya kijana wetu Kigosi RJ zilipo jumla shilingi milioni 32 kwa intervention ya wizara. Bodi ilikuwa pale kwa niaba ya wizara ikafanya kazi nzuri sana. Sio hiyo tu, tuna mifano mingi ambapo kampuni Steps huyu Hussein Kim amelipwa shilingi milioni 18 na kampuni ya Proin Promotions na Papzi. Mheshimiwa, ninachotaka kusema tu kwamba hebu rudi kwenye kitabu changu cha hotuba, tumefanya mengi sana kuweza kuisaidia tasnia ya filamu, lakini sanaa nzima. Mimi najivuna katika kipindi changu nimeweza hata katika kutetea vijana wetu wasanii wawili wanamuziki wameweza sasa hivi kuwa mamilionea kwa sababu wamelipwa zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa haki ambayo ilikuwa inapotea, na bila wizara kusimama kidete wasingepata hiyo pesa. Mheshimiwa Mwakajoka, uhuru wa habari, asante Mheshimiwa Spika kwa ufafanuzi uliotoa. Unajua uhuru anaoililia Mheshimiwa Mwakajoka mdogo wangu pale, sijui ndio ule uhuru wa mtu anaamka tu asubuhi anaamua kumfungisha ndoa Dr. Mwakyembe na Halima Mdee. Maana ndio uhuru mnaotaka huu, na bila kujali kwamba unafanya hivyo, sisi watu wengine tuna familia, tuna watoto, ina impact kubwa sana, lakini ndio uhuru tunaotaka. Amekaa tu mtu, na mimi uzuri wake niko nimewaomba TCRA wataalamu waangalie ni nani, sitaki kumtaja jina hapa, mtu mzima na familia yake kakaa nyumbani anaanzisha ruma za kipuzi kama hizo. Sasa hizo turuhusu, itakuwa nchi gani hii? Itakuwa nchi gani hii? Ndugu zangu, nisisitize tu, ndugu Mwakajoka umemwongelea Ansbert Ngurumo, mimi nafikiria wengine waachie tu. Waache wajitetee wenyewe, kwa sababu nikisema wewe, mimi niletea hapa ushahidi kwamba Ngurumo amewahi kutuhumiwa na serikali hata siku moja, ndio utagundua kwamba watu wengine wanaenda Ulaya ni mshiko tu. Kwa kweli hajatuhumiwa na mtu yoyote yule. Nimalizie kwa sababu kengele imepigiwa. Niongelee kidogo tu kuhusu hoja aliyoelezea Mheshimiwa Juma Nkamia kwamba vijana wetu kwa kweli hawakuandaliwa vizuri wa Serengeti, pengine ndio maana hawakufanya vizuri sana. Hapana, mpira ni mpira, tuliwaandaa vizuri sana. Mimi niulize swali, hawa vijana wamechukua makombe competitive kama CECAFA na COSAFA kwa kubahatisha? Hapana, ni kwa sababu ya mazoezi mazuri waliokuwa nayo. Lakini mpira ni mpira, lazima mtu mmoja ashindwe na mwingine ashinde. Lakini vile vile vijana wetu walikuwa na pressure kubwa mno ya kubeba matumaini ya Watanzania. Umri wa miaka 16 ni mdogo sana. Lakini vile vile mimi nawalaumu watu wengine wanaitwa maagents. Wamekuja maagents kutoka nchi mbalimbali, wote wakina Diouf, kundi la Eto'o, kuja kwa watoto wadogo wale, unawaambia tunakuhitaji timu yetu, tutakulipa milioni 100 kwa mwezi, kanachanganyikiwa, kanacheza pale, kanaangalia ile hela. Wengine wazazi wanapata taarifa kwamba mtoto wako bwana ameambiwa milioni 100 kwa mwezi, 200 kwa mwezi, anamwambia mwanangu usicheze, utavunjika mguu, hii hela ndio itatutoa. Sasa mimi nafikiri imetufundisha, nimeiagiza BMT itengeneze kanuni kwa ajili ya kuendesha shughuli za uajensi hapa nchini kuhusu vijana wetu. Nimalizie na Mheshimiwa Aida Khenani, ama serikali inasema nini kuhusu Azori? Mimi kwa kweli, waheshimiwa bunge, mimi niwaombe, tunaongelea kesi ambayo ni dhaifu sana tena sana. Mwandishi huyu amepotea eneo ambalo mamia ya Watanzania wengine wamepotea, hawaulizi wao, huyo moja ndio dhahabu. Halafu inaulizwa serikali ambayo yenyewe imeshughulikiwa kiasi kikubwa kweli kweli. Maafisa wetu wa serikali wamekufa wengi kule.
Lakini leo tunaulizwa moja, it is extremely unfair. Najua mnawalisha wazungu na wafadhili wengi matango pori hayo, waacha wayapate, lakini mimi nachosema hatujakosa chochote, wacha tushushwe hayo madaraja. Sisi bwana, uhuru wetu kwanza tunauthamini, hayo madaraja baadaye. Nimalize kwa neno moja tu kuhusu Mheshimiwa Rashid Shangazi. Kwanza namshukuru kwa kunukuu ibara ya 18 na 30 kwa pamoja kueleza kwamba uhuru duniani kote lazima uwe na mipaka. Tulikuwa na mimi na Mheshimiwa Shangazi walikuja kuniona wale waandishi wa IPI, International Press Institute, na huyo Mhindi ndio alikuja akaniambia kwamba tumekuja Tanzania waziri, kwa sababu tuna taarifa ya kwamba kuna waandishi wa habari 30 wako kizuizini. Nikamwambia mimi naomba usitoke hiyo ofisini kwangu, unithibitishie hao 30 ni wakina nani. Baadaye akaishia kusema nimeona kwenye mtandao wa jamii. Mheshimiwa Spika, naomba niishie hapo, lakini naomba kutoa hoja.